Inaitwa nini pale tulikuwa? Kithongo. Nikasema nipitie hapa nikielekea town. Naenda kwa TV ya Weru jioni niongee na nyinyi. Si ndio? Nikasema nimsalimie. Nimefanya makosa? Lakini kabla sisi hatujaongea, wacha tukubaliane. Chama yetu ni gani hapa? Eh? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza nini? Ile ya kufanya nini? Si wacha nisikize ground kwanza. Si kila mtu afanye kazi yake. Riggy G afanye kazi yake asifanye? Asikize ground asisikize? Watu ya Kionyo hapa mnasemaje? Ati Kionyo mnasemaje? Kionyo mnasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Adui ya Mumeru. Mtu ya goons. Mtu ya uongo. Mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas, si maneno ndio hiyo? Sasa mimi niende nikalale. Si nimemaliza kazi? Iko mambo ingine? Watu wetu wa Meru, nimefika hapa kusema huyu Kasongo ametuhangaisha. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya bure ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani alitudanganya atajenga barabara? Nani alitudanganya ataleta stima? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu kahawa? Nani ameharibu miraa? Nani ameharibu mandizi? Nani amedharau sisi? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Mimi nasema watu wetu, huyu Kasongo tulimchagua, akatudanganya na Biblia ati ameokoka. Sisi tukiwa Wakristo tukamwamini. Akafika pale akatugeuka, akaua watoto ya Gen Z. Hatukuwa tunajua ni muuaji, tukajua. Wale hawakukufa akasema piga risasi mguu, tukamuogopa sana. Kufika hapo masomo ya Mwai Kibaki ya bure akaharibu. Tukutoka hapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka Linda Mama akaharibu. Kutoka hapo tulikuwa na NHIF akatoa, akaleta mnyama anaitwa SHA, haifanyi kazi. Barabara akasema atajenga, kuna barabara amejenga? Kuna stima ameweka? Kuna kazi yote Kasongo amefanya hapa? Kama kuna mtu hapa kwa hii mkutano anajua kazi hata moja Kasongo amefanya, ainue mkono. Yeah? Iko kazi amefanya? Kazi yake ni kupora Kenya na kuzurura Ulaya. Anakomboa ndege inalipwa kila saa moja shilingi milioni 10. Hiyo ndege iko na kitanda, iko na dining, iko na kitanda ya massage. Ako pale na wasichana ya uchelicheli wanamonya yeye huko akiwa kwa ndege. Yeah? Kasongo ni bure, si bure? Na hiyo ni mali ya Kenya. Saa ile watu wako na shida, maneno ya university yameharibu. Hapa iko vijana ya university, si muko na matatizo? Huyu Kasongo ameharibu Kenya, ya kwamba akirudi tena hakuna nchi inaitwa Kenya. Kwa hivyo Wakenya wote wameamua lazima aende nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo ni one term? Wangapi wanasema Kasongo ni one term? Sasa yeye, mimi nilimpatia Mumeru hapa, anaitwa Japheth Koome, nikamweka Inspector General, akafukuza.
Akakaa akafukuza Mithika Linturi. Ma OCS wote wa Meru Nairobi akasema wafukuzwe. Kwa jeshi akasema hataki kusikia Mumeru. Kwa KRA wa Meru wote wamefukuzwa. Kwa Kenya Port Authority hataki kuona Mumeru. Ati kwa sababu Riggy G ni Mumeru anachukia Wameru. Mimi alinifukuza kwa kazi kwa sababu mimi ni Mumeru. Amefukuza Kawira Mwangaza kwa kazi. Huyu Kasongo ametuhangaisha kama Wameru. Kawira Mwangaza si mlimchagua? Mbona Kasongo amelipa pesa kwa Kathuri Murungi kufukuza Kawira? Eh? Huyu Kathuri Murungi alipewa na Kasongo milioni 100 kufukuza mimi kazi. Kasongo amehangaisha Wameru beyond. Imefika pahali Wameru waitwe Wameru. Wameru waitwe Wameru. Wameru waweke ile hasira yao. Waamuke asubuhi saa 10 wafukuze Kasongo aende nyumbani. Si ndio? Si ametuhangaisha? Si alifukuza Kawira? Si alifukuza Riggy G? Si alifukuza Japhet Koome? Si alifukuza Mithika Linturi? Wewe Kasongo unatakia Wameru nini? Mimi ati alinifukuza ati nimenunua shamba Meru kwetu nyumbani. Sasa mtu kununua shamba kwao nyumbani iko makosa? Na huyu Kathuri ni mjinga. Wewe unafukuza deputy president amenunua shamba nyumbani akaribia watu yao. Ni ujinga si ujinga? Huyu Kathuri Murungi tunauliza, kwani hiyo tumbo yako itatoshea pesa ngapi? Pesa ya kufukuza Riggy G umekula. Ya kufukuza Linturi, ya kufukuza Kawira, ya kufukuza Koome na Hanoni, kwani amemeza karatasi ya nylon? Huyu Kathuri si mnamjua yeye? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Kathuri aende, Kathuri aende kabisa? Wewe Kathuri, wewe ni msaliti ya jamii yetu wa Meru. Unakaa na Ruto kupangia wa Meru mabaya. Umehakikisha wa Meru wote wamefutwa kazi, umebaki peke yako. Kwani hii kazi utafanya ngapi? Umehakikisha deputy president amefukuzwa. Umehakikisha minister amefukuzwa. Governor amefukuzwa. Ati wewe Kathuri ubaki peke yako mkiwa na Ruto. Ati kila siku huko kwa Ruto unampigia magoti. Kwani Ruto ni Mungu? Na tunataka kujua hiyo kofia Kathuri anavaa, mtoe mjue ni nini ameweka hapo ndani. Si ndio? Ni msaliti si msaliti? Nani mjumbe hapa? Nani? Hapana, yule ako kwa kiti ni nani? Anaitwa nani? Shadrack Mwiti. Ni wetu ama ni wa Kasongo? Huyu Dr. Mwiti ako pande ya Wameru ama ni wa Kasongo? Ni mtu ya Kasongo? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nauliza Dr. Mwiti, mtu ya Kasongo, aende asiende? Wangapi wanasema Dr. Mwiti aende, aende, aende? Harambee! Baada ya Kasongo ile maneno yote ametufanyia, baada ya kuumiza Wameru, kutudanganya, kufuta kila mtu kazi, ametukana sisi. Anasema ati Wameru ni wa kabila. Mimi nauliza, tukichagua Kasongo, alikuwa anaitwa Mugambi? Alikuwa anaitwa Mugambi? Si alikuwa ni Kipchirchir? Si tulijua ni Mkalenjin? Mbona anatukana sisi? Sasa tena ameharibu zaidi. Na ndio nimekuja mambo mawili. Ametuma huyu Aden Duale, mtu yake ya mkono, atusi sisi. Ati Duale anasema ati watu ya Mlima Kenya ni mafisi, ati hyenas. Eh? Wewe Kasongo, hao Wameru walikuchagua bila kuwapatia chochote. Unatuma Duale kutukana Wameru, kuwaita fisi. Wewe wacha nikwambie Kasongo, hiyo matusi ya fisi tumekubali. Tumekubali. Sisi ni mafisi. Sisi mafisi milioni 8.
Ya Mlima Kenya. Tutaamuka mapema, twende kwa kituo, tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Harambee! Kasongo akuliwe asikuliwe? Atafunwe asitafunwe? Amezwe asimezwe? Na baada ya kumezwa, na baada ya kumezwa. Harambee! Wameru oye! Sasa Riggy G amekuja nyumbani na maombi mbili. Mimi nikiwa kiana kia mwari, niko na maombi ngapi? Mtanisikiza? Tatu, wacha nitaongeza moja. Ya kwanza, Kasongo anajua ndio arudi agawe Mlima Kenya, agawe kura yetu, kwa sababu anajua tusipogawa kura yetu ataenda nyumbani, na akirudi atatuumiza. Sasa iko mjinga anaitwa Ruku, anazunguka ati agawe mlima mara tatu, ati Wakikuyu kando, ati Wameru kando, ati Waembu kando. Mnaweza kubali? Mlima ni ngapi? Mlima ni ngapi? Wangapi wanasema mlima ni moja? Wacha nikuambie wewe Kasongo, kama hujui, Moi alijaribu kugawa hii mlima miaka 24, tukamwambia kwende. Mumeru na Mkikuyu na Muembu ni kitu kimoja. Kuambia Mkikuyu awachane na Mumeru ni kama kuambia mtu awachane na bibi yake, si ndio? Sisi tukwambie Kasongo, nikiwa hapa Kionyo, Imenti South, it is not possible, na haiwezekani. Huwezi gawa Mlima Kenya, it is not possible, haiwezekani. Kugawa hii mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe, utajiumiza wewe mwenyewe. Mlima ni moja, si moja? Tunasema ndio tufaulu, mlima mo, chama mo, kiongozi mo. Tumekubaliana? Wacha nione kwa mkono. Basi, namba 2, ombi langu ndio tukuwe na nguvu. Tulipata shida kwa sababu tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto akatuambia tushuke, tukapata shida. Sasa tumeerevuka, tumeunda gari yetu ya kutafuta serikali, chama yetu ya nguvu, chama moja, ndio tukue wengi kwa bunge. Marehemu Raila Odinga hakuwahi chaguliwa president, lakini hakuna serikali ya kuingia kwa sababu alikuwa na chama moja iko na nguvu na watu wazuri. Mimi naomba wote mlimani, kuanzia Kikuyuni, kuja Embu, kuja Mbeere, kuja Meru, chama yetu ya mlima ni chama moja ya DC. Tumekubaliana? Wacha nione watu ya DCP. Mimi naomba wasaliti wote ya jamii, mtu yote ametusaliti kwa William Ruto, ametuuza sisi tumbo yake, aende nyumbani. Mumekubali wa Meru? Na ndio tumetangaza mlimani, na ndio nimekuja hapa Meru. Niko hapa siku tatu. Na ndiranunga mbara. Ndiranunga mbara. Ndiranunga mbara. Tondu mundu ni athakire na ithuĩ muno. Nimekuja kutangaza hapa Meru Operation Fagia, ya kufagilia wasaliti wote na takataka na ghasia ya siasa. Nikisema harambee, munasema na sauti kubwa, fagia. Harambee! Wasaliti wote, ghasia ya siasa, takataka ya siasa, Kathuri Murungi, Dr. Shadrack Mwiti, Mama Kailemia, Kasongo, tufagie tusifagie? Muko tayari? Muko tayari? Ndio nimuitie viongozi. Mimi nataka pia kuomba akina mama, wazee, vijana. Tumeumizwa na hii pombe ya kuua watu. Kweli ama uongo? Vijana yangu wote wa jamii wamekufa. Population ya mlima imeanza kwenda chini. Na mimi naona tutawezwa hapo mbele. Sisi ndio tufaulu, lazima tukue wengi. Kwa hivyo akina mama wale mko na nguvu na vijana, Riggy G anaomba watoto. Naomba watoto. Naomba watoto. Riggy G apewe watoto asipewe? Si watoto ni baraka? Na msijali mtasomesha na nini? Next year nikiwa president narudisha masomo ya bure ya Mwai Kibaki. Si ndio? Msiulize maternity, next year nikiwa president narudisha Linda Mama. Mtanipatia watoto? Riggy G apewe watoto asipewe? Na mimi nauliza hapa Mlimani nikiwa kiongozi wenu, ni pendekezo langu mkikubali, ni pendekezo la Riggy G kama kiongozi ya mlima, ndio hii jamii yetu isikwishe na tukue wengi, kwa sababu wingi wetu ni wa muhimu. Naomba kila familia watoto sita kwenda juu. Mtanikubalia? Wangapi? Wangapi? Sita kwenda? Mtanipatia? Vijana mpo? Ma-Gen Z mpo? Ma-Gen Z mpo? Mimi nitapanga nyinyi kazi, msijali. Ndio mnipatie watoto. Na mimi namalizia nikisema tuoane. Wameru waoe Wakikuyu. Wakikuyu waoe Waembu. Waembu waoe Wameru. Ndio tushikane vizuri. Ndio mtu asiingie katikati yetu. Si ndio? Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Mimi naomba vile mamangu Mumeru aliolewa na Mkikuyu huko Nyeri, na nyinyi muendelee kuoana. Nataka Wameru, Wakikuyu, Waembu tuoane, tukae tukiwa kitu kimoja, kwa sababu nyumba yetu ya mlima ni ya mawe tatu. Nyungu yetu ndio iive, tupakue chakula. Ni ya mawe ngapi? Mkikuyu, Muembu na Mume. Na sasa ndio nimejipanga pia, nimetafuta mawe ya nne, nimeleta ya Mkamba, Mount Kenya South. Ndio tukue wengi, ndio tusipate shida. Harambee! Bas, niko hapa na kiongozi wetu wa jamii ya Wameru ambaye ndio ninaamini organizing secretary wa DCP, Captain Mithika Linturi.
Kionyo oye! Kionyo oye! Harambee! Harambee! Asante sana, antu betu ba Kionyo, nontu bwa uciumiria na wingi uu kukaribisha kiongozi wetu wa mlima. Kandi bwire na nti nio message yekwa ya ntuku ya ruari, ngwataniro yetu, urumwe bwetu, nibu inya yetu antu betu ndaburomba. Tugwatanire na twendane. Tukea kurea kugwatanira, tukathirua na imwe, na nikio ntu kwona nontu bwa wingi bwetu, antu bara batiututakia mema, yontu Kasongo aronire biria aumba kuthithia, no tutumira muntu uria witwa Ruku, eya agwatanira na vibaraka bietu biatongeria baria twi nabo kuuga ati mlima ipasuliwe katikati. Ndabwira bukorwetikira na tutitikiria nontu bwa kwithira kura yetu iringi amwe nio yatuma twona inya yotonya thirikari iria yonthe tukenda, na kwou ndaburomba tafadhali, tutitikira mantu ya twakara nthi, twetikaniria na twatura uria tutwire twendene. Muntu uu witwa Ruku akeya atwira mauntu tutikithwania na bukimenya i mutumwa wa William Ruto. Tangu lini rais, tangu lini waziri wa serikali ambaye anapaswa kuhubiri muungano wa kitaifa ndiye atakuwa anaenda akiuza sera ya kugawanya Wakenya? Na hayo maneno sisi kama Wameru tumekataa. Wakikuyu, Waembu na sisi turi antu bamwe, antu betu, na nikio untu kwona nende tukua. Antu baba bonthe bathurirwe ku, urethira ni ma MCA, urethira ni ayumbe, Urethe imba ine ngavana Mbonoko bonthe betire tandene na Kasongo. Kasongo wa mwana ringwe risasi utiumba kuria kiuria. Ng'ombe cietu ciaiywa utiumba kuria kiuria. Kanko buromba tuwatanire 2027 tuchague viongozi ambao pia wataweza kuwa na uchungu, watalinda haki na mali yetu. Kasongo haende asiende, ame asiame. Aoni antu betu ba Kionyo mnajua wampeteke ngavana, wampeteke ngavana wa Meru. Tuwatanirite ba Mwambi Manyara na ba Felicity Biriri, tuthondeke Meru ibue. Amuntu urora wa Kasongo atecindwa ri kande burie. Ol Kalou mumeona kura imepigwa, serikali imeweka nguvu yote kule na wakashindwa. Kanko buromba utire muntu omba ucinda nguvu ya mwananchi na watishwa kura bukaringa na tukarie. Kasongo ni lazima aende Sugoi. Harambee! Kanthiriria antu betu nkaya kuliunga kuringi twitwingwa nekenda tubanga mantu yetu. Mungu awabariki.
Haya, Kionyo oi. Tumeelewana watu ya Kionyo? Na hii Gavana Bonoko aende asiende? Gavana Bonoko aende asiende? Mlisikia Ol Kalou vile ilikuwa? Iko kijana nilituma huko. Mnamjua? Ile Mau Mau. Ile ya nywele mrefu. Anaitwa nani? Mnataka kumuona? Mnataka kumuona? Niko na Secretary General wa chama cha DCP, Senator John Methu.
Meru oye! Meru oye! Meru harambee! Ah, hiyo wanda haitoshi. Nyinyi mmeshindwa na watu wa Ol Kalou. Meru harambee! Weka kidole juu, Meru harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha ni watu wanasema aende, aende, aende. Na hapa Meru mnaonekana mmejaa ngori sana. Mimi naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Na nilikuwa nimeambiwa na Kathuri Murungi ati hapa iko kura yake na kura ya watu wanaitwa William Ruto. Hapa iko kura yake kweli? Hapa iko kura ya Kasongo? Hapa iko kura ya Kasongo? Mimi natoka mahali naitwa Ol Kalou. Mimi natoka mahali naitwa Nyandarua. Mnajua Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou vizuri? Mnaijua vizuri? Unajua sisi watu ya Ol Kalou ni watu ambao walikula mchele ya serikali, wakakula na maharagwe ya serikali, tukalala kwa mattress ya serikali, tukajifunika na blanketi ya serikali, asubuhi tukapika chai na gasi ya serikali, tukanunua mkate na pesa ya serikali, tukavaa viatu ya serikali, tukatembea kwa barabara ya serikali, wengine wakaingia kwa treni ya serikali, wengine wakaingia mpaka kwa boti ya serikali. Tulipofika kwa kituo tukasema one, one, one. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Kasongo aende asiende? Tulimnyoa hatukumnyoa? Tulimwangusha hatukumwangusha? Na mimi niliambia kiongozi, nikipima ule Kasongo vile anakaa, nikimwangalia sawa sawa, nikamwambia Rigathi Gachagua, wewe kaa Wamunyoro. Kasongo ako chini sana. Niwachie hiyo mtu. Nilivuruga sikuvuruga? Nilimweza sikumweza? Hata tukienda mbele, Your Excellency, hata hii kazi yako ya kwenda State House, tunaweza elewana na huyu Linturi na hii watu ya Meru. Wewe ukae Wamunyoro siku ya kuapishwa. Si tunaweza sukuma hiyo mtu? Si tunaweza sukuma yeye? Saa hii anatusi sisi. Anatusi watu ya Mount Kenya hii. Akisema lazima tuachane. Hii serikali yake ni sisi tulijenga, ni kweli ama si kweli? Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii serikali yake ni sisi tulijenga. Kama tuna uwezo wa kujenga, tuna uwezo wa kubomoa. Na unajua nilikutana naye Ol Kalou. Wacha hivyo wanaringaringa. Niliona Murkomen akisema ati anataka kushika Rigathi Gachagua, nikashangaa sasa huyu. Achana na Murkomen. Niliangalia kiongozi yake. Nikaangalia William Ruto. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia, "Wewe William Ruto, wewe. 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 Ninakuheshimu lakini," nilimwambia sikumwambia? Sasa huyu Murkomen ni nani? Mtu bloody useless. Ni namna hiyo.
Wacha kushinda ukitishatisha watu. Ukibweka bweka tunashika Rigathi Gachagua. Kwani unaona amebeba mtoto? Si ukuje ushike yeye. Kwaja kuja shikia hapa hapa yeye nyumbani Meru. Mwisho mimi nimeona tumefinya Kasongo. Tumeshika yeye mahali fulani. Si mnajua tumeshika yeye mahali fulani? Tumeshika mahali fulani. Si mnajua tumeshika mahali fulani? Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Sasa leo unajua hapa Mount Kenya hakukaliki. Kwao Rift Valley hakukaliki. Akienda huko Western hakukaliki. Sasa leo alikuwa amejificha mahali inaitwa Teso. Anasema huko, anasema ati watu ya opposition ndio shida ya Kenya hii. Wacha tukueleze William Ruto. Kenya hii iko na shida moja peke yake. Just one existential threat. Na shida yetu ni moja peke yake. Shida yetu ni moja peke yake. Shida yetu ni nani? Shida yetu ni nani? Shida yetu ni nani? Kama wewe William Ruto unataka kutusaidia, wewe ondoka Kenya. Na Kenya imesimama. Kwa sababu wewe ndiye shida ya Kenya hii. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Meru. Wale ambao wanataka kututenganisha. Pale Ol Kalou mimi najua nilikuwa mtu ya wimbo. Nilikuwa nashinda Kasongo na wimbo. Niwafunze moja. Niwafunze moja. Mtaimba, mtaimba? Mtaimba, mtaimba? Meru oye! Kitu gani kitatutenga na huyu Gachagua wetu? Hapana, hiyo wimbo sitawafunza. Kama hamtaimba sitawafunza. Mtaimba, mtaimba? Kitu gani kitatutenga na huyu Gachagua wetu? Kitu gani kitatutenga na huyu Gachagua wetu? Ni pesa. Unaweka mkono juu unasema umekataa. Ni pesa. Ni Ruku. Ni Kindiki. Ni Kasongo. Hapana, hapana. Ukisikia Kasongo unaweka sauti juu. Ni Kasongo. Ni Kasongo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Haya, niko na mjumbe wa Mukurweini, the Honorable John Kaguchia.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Sikiza ground. DCP! DCP! Sisi tunasema hapa mlimani, sisi tuko chini ya chama kimoja, chama cha, tuko chini ya kiongozi mmoja. Kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua. Tunasema wewe Ruku unataka tugawanishwe ndio uweze kukaa kazi, hiyo tumbo yako uendelee kuijaza. Sisi tunasema sisi watu wa mlima tuko na maana zaidi ya tumbo lako kubwa, wewe Ruku. Na tunasema ya kwamba kama mlima lazima tukae thabiti na hatutagawanishwa, kwa sababu umoja wetu ni nguvu, na kidole kimoja hakiui chawa. Kwa hivyo sisi kama watu wa mlima tunasimama kwa pamoja ndio tufukuze Kasongo. Huyu Kasongo ambaye ametuletea Ebola hapa Kenya, tunasema hapana kwa Ebola, hapana kwa UDA, na hiyo UDA ndiyo Ebola, muelewe hivyo. Harambee! Asanteni sana.
Tuko na senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Kionyo! Kionyo, harambee! Harambee! Ati huku mnasemaje Kionyo? Ati mnasemaje Kionyo? Oh, mimi nilifikiria ni kwetu Murang'a peke yake tunasema one term. Kumbe hata hapa ni one term. Wangapi wanasema one term? Asanteni sana. Mimi nataka kuwa mfupi wa maneno. Mwanzo, sisi kama Wameru, Waembu, Wakikuyu, tangu enzi za mababu zetu tumekuwa kitu, na sisi hatuwezi kutenganishwa na William Ruto akimtumia Ruku. Si ni kweli? Wangapi wanasema tumekataa kutenganishwa, kutenganishwa? Nikiwa hapa Kionyo, nataka nimwambie Ruku kwamba Shetani alipotaka kutenganisha binadamu na muumba wake Mungu, alituma nyoka. Kweli si kweli? Sasa William Ruto ametuma Ruku kuja kututenganisha. Wangapi wanasema Ruku ni nyoka, ni nyoka, ni nyoka, ni nyoka? Wangapi wanasema nyoka ashindwe? Wangapi wanasema Ruku ashindwe? Watu wetu, ikiwa tutataka kuungana tuwe kitu kimoja, lazima tuwe na kiongozi lazima tuwe na kiongozi kwa sababu tukiwa na viongozi tofauti njia itapotea, si ni kweli? Kwa hivyo tafadhali tushikane sote, watu wa mlimani, nyuma ya Rigathi nani? Wangapi wanasema tuende nyuma ya Riggy G, nyuma ya Riggy G, nyuma ya Riggy G? Na mwisho, Riggy G akiwa driver wa basi yetu ya kutupeleka State House, lazima tuwe na basi moja ambayo inaitwa DC, ambayo inaitwa DC. Wangapi wanasema DCP? DCP ndicho chama. Mimi nataka niwaachie hapo, nikifika Murang'a niwasalimie, nipeleke salamu zenu, niwaambie nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje? Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki. Na hapo mlipoambiwa, tafadhali tuongeze watoto tuwe wengi. Jamii ya Wasomali wanaweza kutupita. Kwa hivyo nyinyi wale vijana, na ninaona wale wanawake wadogo wadogo wale, tafadhali tuundaunde maneno tupate watoto. Wakati huu ni mzuri, wakati wa baridi, tupate watoto. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Haya, Honorable Mercy Gakuya, Kasarani.
DCP, DCP, muko chonjo. Mimi nimetoka kule Kanairo Kasarani, si ndio? Na huko tunasema ni kufinish kumalo, si ndio? Wamama mpo? Wazee mpo? Tunasema ni asanti prezo wetu ama urezo ako hapa nyuma, si ndio? Na tunasema ni Riggy G. DCP, DCP, tujiunge na chama na 2027 president wetu ako hapa, tushikane, tupendane, na najua kura za Meru zitakuwa mingi, si ndio? Kule Kasarani tuko na 200,000, 200,000, si ndio? Tushindane na tushikane na ndio Kenya ikuwe na umoja. DCP, DCP.
Si tumesema Kathuri aende? Tuanze kutafuta senator. Tuanze saa hii. Wacha tumsikize wakili Mugambi Manyara.
Haya, antu betu ba Kionyo, Bwana Yesu asifiwe. Kasongo atiraigua. Kasongo atagita atia? Bwana Yesu asifiwe. Harambee. Kasongo amesikia hajasikia? Na pande nje, harambee. Harambee. Leo watu wetu nimefurahi sana sana sana. Mumejitokeza hivi sababu ya upendo wa Riggy G. Wangapi wamemkaribisha hapa Kionyo, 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 Kionyo? Your Excellency, kulikuwa na ofisi ya UDA hapa na ikafungwa. Hao watu walisema ifungwe. Ilikuwa pale. Wakasema hawataki kuona ofisi ya Kasongo hapa. Mulifunga ama hamkufunga? Mnataka tufungue ya DCP? Mnataka tufungue? Wangapi wanataka hiyo ofisi ifunguliwe hapa? Your Excellency, hao watu waliniambia, na nimesikia mmesema Kathuri anguke. Si mmesema anguke? Wameniambia Kathuri amefanya makosa kubwa sana ya kupitisha sheria ya kuongeza ushuru wa majani chai. Na hao watu wote ni wakulima wa majani chai. Your Excellency, wameniambia sababu utapita na utakuwa na numbers huko Senate, hiyo sheria ifutwe mara moja. Mnataka hiyo sheria ifutwe mara moja? Wangapi wanasema hivyo? Wanasema hivyo, wanasema hivyo.
Na sababu mmeangusha Kathuri, simpatie Imanyara hiyo kiti? Si anaweza kuchapa hiyo kazi? Wangapi watanipatia Senate, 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 Senate? Asanteni sana. Narua nkarara na iratu. Nkarara naye. Nontu bora bwakaribisha ye. Asanteni sana. Asanteni sana.
Haya, iko kijana mwingine hapa wakili anaitwa Muriithi, pia anataka Senate.
Watu wa Kionyo, harambee! Harambee! Mimi ndio wakili shupavu, wakili Muriithi Ntokobito aka Mustafa. Na niseme hivi Bwana Riggy G, Your Excellency. Juzi Senator Kathuri ametusi mlima. Akasema hii mlima ni takataka ipasuliwe. Hii mlima yetu ni takatifu. Hii Mount Kenya ndio mababu zetu walikuwa naomba. Hii mlima ni kama Mount Sinai, ni kama Zayoni ya Wakristo. Ndio nasema kati ya Kathuri na mlima nani takataka? Kati ya Ruku na mlima nani takataka? Kati ya Kasongo na mlima nani takataka? Tumulaani Kathuri, tumulaani Ruku, tumure ni ambu antu betu ni mbu Kathuri ate buru. Aende, aende, aende. Senator ni kijana wakili shupavu Ntokobito, wafanye kazi na kina Methu. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, pia iko Timothy Timo, pia anataka senator.
Harambee! Ai, antu ba Kionyo ni ubumaira u kwau indi achereri mono ibokwana engineer atuike senator wenu buru twete nara na basifuna na bamethu ito inkoboromba kura Riggy G, tuko pamoja na wewe. Chama ni DC DC na nkobwera antu betu irio bietu iria rietu ritita na antu baome kwou iria rietu rititumirika gisiasa, majani jetu jatitumirika gisiasa. So tafadhali nyabara nkona baina nkobia cha Mount Kenya ni iria rietu. Asante sana, Mwathani abutharime na nkaro makura cha senator.
Asante. Haya, si umesema tufukuze Kailemia Mama County, tutafute mwingine. Haya, huyu Felicity Mbiriri.
Harambee! Harambee! Antu betu ba Kionyo ibo bui. Tutiariri bombira bugampa giti kia woman rep mwaka ya 2027. One ni Riggy G na njara itoloi. Riggy G, unaona hao watu tuko pamoja. Na ninawapenda sana. Tumesema Kailemia must, Ruto must, na tumesema Duale aambiwe Ruto must, Ruto Ruku aambiwe Ruto must, Murkomen aambiwe Ruto must. Wakitaka kujinyonga wajinyonge, ama namna gani? Nisaidieni kuimba Kasongo bae. Kasongo bae. Bae bae na Ruto bae. Na Ruto bae. Bae bae. Kailemia bae. Kailemia bae. Bae bae. Kailemia bae.
Asante, thank you.
Asanteni sana, Mwathani abutharime na nkeya tuthiurunke nturene uria tuturakuthiurunka tukiarakia mantu yetu na mantu ya future yetu. Mungu awabariki sana.
Haya, tumesema Shadrack Mwiti aende asiende? Tuanze kutafuta mjumbe, tuwapatie nafasi. Unaongea na unasema jina yako. Anza hapo Marete.
Bwana asifiwe. Your Excellency Riggy G, unajua wao watu waliitwa fisi. Shadrack Mwiti akasema yes sir. Si kazi yao ni kusema yes sir. Nataka kuambia Bwana Methu, kazi ya fisi sasa si kufinya, si ni kuuma. Hapo ninataka kushika Shadrack Mwiti na niume vizuri. Hamtaki niume huyo jamaa? Si ametoka pande ile, tumetoka pamoja naye. Nataka kuuma Shadrack Mwiti vizuri kwa sababu amepitisha sheria ambayo imetutoa pesa mfukoni. Si mnajua hivyo? Finance bill alisema yes.
Akiambiwa keti anasema yes. Mimi naitwa Daniel Kinyua Marete kama ama AJ. Mimi nimeoa hapa hapa tu. Mimi ni shemeji ye. So 2027 nawaomba munipigie kura niwakilishe huko bunge. Tutunge sheria ile itatutengeneza vizuri. Mungu awabariki.
Haya, haya. Next.
Kionyo oye! Kionyo oye! Mpo? Asanteni sana kwa kutokea kwa wingi. One rietwa riakwa mbitawa wakili Mukaria Muriungi, uria ukuromba giti kia mjumbe South Imenti. Wangapi wanasema Kiminya aende? Kiminya aende? Kiminya aende nyumbani? One term. One term. Wangapi wanasema wakili aende bunge? Wakili aende bunge? Wakili aende bunge? Asanteni sana. Mimi hapa niko nyumbani. Kwetu ni hapa Kagenda Mpara. Kwa hivyo nikiwa hapa, niko nyumbani. Na mimi mwaka wa 2027, naomba kura ya mjumbe wa 2027. Harambee! Asanteni sana.
Asante, tuko na huyu muungwana Kathara.
Kionyo oye! Kionyo ibue! Kionyo ibue! Bwijire, bwaumira na inya, tukabiririsha Riggy G, mutongeria wetu wa DCP. Harambee! Harambee! Ya kwanza, ndienda kubwira atiri antu betu, thirikari iji ya Kasongo itongeretue i mujumbe uria twathure Shadrack, barekire majani jetu ushuru, na ndai thina bejite utwa. Riggy G wa form thirikari iji twitite, kintu kia mbere, twitire ugoti buu twikiri ki majani. Ibo kwenda uu antu betu? Ibo kwenda uu? Bwa jairi, Iriene ibatwikirire maratasi jetu ugoti. Ikientu antu baba batina mbeca, na union baita mbeca. Ibo kwenda Riggy G atonya na au atwitire bu? Mbonieni aja baba kuga twitire ugoti. Bwa jathatu antu betu, ndenda kuburia narua tukinya aja. Kathara akare DCP. Mbonieni anjara. Baba kuga Kathara ete DCP. Tukare aja nja. Tukare DCP. Na Gachagua. Na Linturi. Twite barabara rimwe. Tukomboe South Imenti. Barabara iji niyo ijite utwairia ni aja. Antu betu bukagia na wasiwasi. Na thirikari ya Riggy G, Kathara nwo ukamenja, ibatige utwikira maragita aja, betwairagia. Ti sawa sawa? Tugwitikaniria uu? Bwa mwisho ndenda ubwira atiri antu betu, utungi ukomba South Imenti no Kathara uriku? Kathara ii? Kathara ii? Tugwitikaniria? Kiama i DCP? Harambee! Harambee! Shadrack wapi? Shadrack afanye nini? Aya, fanya nini? Chama ni DCP. Ibwega antu betu nontu bwa kuumira mono, na nkubuitira nkobia ndabwira asanteni kwonania wendo bunene aja gwetu, na twendereeni uu. Chama ni DCP, na mambo ni one, mambo ni one. Mungu abariki na akiwabariki asisahau kubariki na Kathara wa Ndawa. Asanteni watu wetu.
Niko na huyu kijana hapa nyumbani, ni MCA Nairobi Utawala, anaitwa Karani. Wacha aseme jambo, tunakuwaga na yeye pale Nairobi. Coordinator, nipatie majina ya MCAs.
Kionyo oi! Ibui? Bumirite uu? Bugukena twina Riggy G aja? Yes, uni mbetwa Mheshimiwa Karani, MCA Nairobi. Ndirungama Nairobi, giti kia Embakasi East. Lakini aturetete mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua aja. Gintu kia mbere, ankwenda kuthikiria kiama kienu ikiriku? Kiama kienu ikiriku? Mutongeria wetu nuu? Mutongeria wa kiama nuu? Mlima ni mo? Atwine karwimbo kamwe, ĩũ, ĩũ, kiari kiaura, ĩ, kiona Gachagua, ĩ, giokia tiri. Ĩũ, ĩũ, kiari kiaura, ĩ, kiona Gachagua, ĩ, giokia tiri. Ĩũ, ĩũ, kiari kiaura, kiona Gachagua, ĩ, giokia tiri.
Eo eo mpongo legoro ngakoringa na gakongo. Eo eo mpongo legoro ngakoringa na gakongo. Eo eo kauro besau narumanire Meru ikaura. Eo eo kauro besau narumanire Meru ikaura. Asanteni sana. Riggy G, hapa ni nyumbani. Hii ndio tauni yangu. Na hapa Ekero Mungi. Mzee wangu ako hapa. Nekero Mungi, twekera Riggy G Mungi. Tuombe kuina. Wacha hapa ni Murimani. Nekero Mungi. Gachagua Ekero Mungi. Gachagua Ekero Mungi. Asante sana. Leta nyajonge. Njoo, njoo. Hey, hey. Hey, hey. Haya. Munengere, munengere. Woohoo! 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 Oh, kaura besawe, narumanire, Meru ikaura. Kaura besawe, narumanire, Meru ikaura. Mpongo ere iguru, ngakuri Kongo. Mpongo ere iguru, ngakuringa na gakongo. To, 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 to. Haya, Mheshimiwa wa Igoji.
Bogeta. Kionyo! Kionyo! Marietwa jakwa mbetagwa George Kinyua, kana chairman o kiama kiria kia vuguvugu, kiria giutetera cibitari cia Kanyakine, kigatetera macukuru jenu Kanyakine, macukuru jatua kugwa bekauga principal kabageta, macukuru jakara bwega, na nini nkuromba giti kia MCA wa Bogeta East, bugansapoti? Antu ba Kionyo, mbendere kuromba giti? Ibwega, ankwenda ubwira antu ba Kionyo, bwete na mbere kunda mbere, nani ngeta na mbere kwija kuburiungaira guku.
Asante.
Bweja nara Kanyakine Ntharene, bukauga no Kinyua, vuguvugu Kinyua Ntharene.
Thank you.
Asante sana.
Wapi MCA hapa? Hapa ni ya Abogeta West. Haya, MCA.
Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Kasongo one term, Kasongo! Kasongo! Kasongo one term, Kasongo! Ambia Kasongo, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Ambia Kasongo, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Haya, asante, thank you.
Bwana Riggy G, wacha nikuambie. Mimi ninaitwa Kinoti wa Mwenda, na mwaka wa 2017 nilisupport wewe pale Mathira, nikisomea Karatina University. Na nimekuwa nikipigana na serikali ya Kasongo tangu mwaka wa 2023. Na hapa niko sure ni mimi ninachukua kiti ya MCA, na naichukua nikiwa chama chako. Asante.
Thank you. Iko MCA mwingine? Asante sana. MCA mwingine hapa.
Halo, halo. Antu ba Kionyo mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiburia ndikiaria mbiji bugakaria gitungati gigietu? Bukamukaria mbonieni na biara, mbonieni na njara, mbonieni na njara.
Akiaria Mbijiwe we bukamukaria? Mbonieni na njara, mbonieni na njara, mbonieni na. Thank you very much.
Asante.
Na mbarikiwe sana.
Thank you. MCA mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Ka mwana kana deputy mwenye tulichagua na kura zetu, karibu Kionyo. Bwana Gachagua, tunakupenda na vile ulifanyiwa hatukufurahia. Mimi naomba kiti hapa ya MCA, na nilikuwa nimeomba 207, wakanipea kura mingi, nawashukuru, na tunakuja ground, tunataka kusema kura zote ni zako na tutakupea. Asanteni.
Thank you.
Dominic Kinyua, Mlima Kenya.
Asante.
Ndene.
Tumekubaliana watu wa Kionyo? Nitwaiguithania? Nitwaiguithania? Kasongo ni one, Kathuri, Mwiti, Kailemia. Si mambo ni hiyo? Mambo ni kupiga kura na kuchu. Ndio wamefanya pale Ol Kalou. Mimi nimefurahi sana. Tupatane wewe.